Hawajapata walivyovitarajia kupata kwa ajili ya hili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi hawajapata utimilifu, hatujapata utimilifu ya kile ambacho Mungu alikitamani ukipate, ya kile ambacho huduma Mungu alitamani uwe nayo. Utimilifu amekuonjesha kwa sehemu, alitamani apate utimilifu. Tunaona habari ya waukoma 9, 10 ambao walienda walitakasika walipoona Yesu anapita. Tutaangalia katika Luka 17, unaweza ukasoma kwa muda wako, ni story ndefu kuanzia mstari wa 11. Lakini kwa imani yao Yesu akawatakasa wale wakoma, wakafurahi, wakaenda. Haleluya! Wakati wakiwa wanaenda, wakagundua ukoma wao umetakasika. Watu wanaokuwa wachambuzi wa neno la Mungu wanasema watu wenye ukoma, ukiacha vidole kukatika, vidole vinakuwa na kutoa maji, lakini vidole vinakuwa na vidonda. Lakini automatic baada ya kuponywa na Yesu, ule ukoma ukaacha, means yale maji hayakuendelea kutoka. Alivyoona akaona vidole ni vikavu, hakuna tena vidonda. Haleluya! Lakini mmoja akiwa surprised akarudi. Alivyorudi akaanguka. Angalia, anasema akaanguka ndani ya moyo wake akilihimidi jina la Bwana. Angalia nguvu ya shukurani. Kumbe wakati unashukuru unalihimidi jina la Bwana. Yaani automatic kile kitendo kina invite ku appreciate the higher authority ya Mungu. Haleluya. Anasema alirudi akashukuru. Neno hili tunalijua wote. Nini kilitokea? Mungu akasema kwa imani yako umeokoka. Kwenye vitabu vingine anasema umetakasika kabisa. Lakini pia kuna sehemu nyingine anasema umeponywa kwa afya yako. Nini kinatokea baada ya hapo? Wachambuzi wanasema yule mmoja hakuishia tu kutakasika, na vidole viliota tena. Haleluya! Utimilifu wa uponyaji badala ya kushukuru ukaendelea pale. Haleluya! Inawezekana umepewa biashara, inawezekana umepewa kazi, inawezekana umepewa mtoto, inawezekana umepewa huduma, lakini kwa kukosa ku acknowledge your source, ile huduma unaiona iko pale inaendelea kwa mdogo mdogo kwa sababu imekosa utimilifu. Am I talking to somebody? Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwa nini tushukuru. The reason why, reason means you must, hata kama hauna faida bado tungetakiwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuangalia kwa nini tunatakiwa tushukuru. Kwanza tuna acknowledge, nimesema ndo chanzo. Tutaangalia mistari ya kusimamia hapa. Tuangalie Zaburi 118 mstari wa 21, sura ya 21, 118:21, ambaye ataweza kunisomea nitashukuru. Anasema kwa nini tushukuru? Tuna acknowledge. Unapomshukuru mtu, nimesema unatambua kile kitu is beyond you, kwamba umefanikishwa sio kwa uweza wako. Kwa tunaporudi kwa Mungu na kushukuru, means tumetambua kwamba yupo Mungu aliyetufanikisha. Uzuri ni kwamba good news kwamba kila mtu ana sababu ya kushukuru. Tupo kwenye mitandao ya kijamii, tumeona vifo vya ghafla vya watu maarufu kwa ajili ya ajali. Haleluya. Kumbe tuna sababu ya kushukuru kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 118 sura 21 kama amepata.
Zaburi 118 mstari wa 21, neno linasema, nitakushukuru kwa maana umenijibu, nao umekuwa wokovu wangu.
Amina. Hiyo inatupa sababu tunatakiwa tushukuru kwa sababu Mungu ndiye anayejibu maombi. Kwa nini tunashukuru? Kwa sababu anayejibu maombi sio baba, sio mama, sio fedha, sio mshahara wako, sio kazi, sio pesa. Yupo anayejibu maombi. Kwa hiyo kama umepata fedha ya kununua kitu, umepata fedha ya kujenga, kilichokusaidia kujenga sio ile fedha, yupo aliyekusaidia. Ndio maana tunatakiwa turudi kwa Mungu wetu kumwambia Bwana thank you kwa sababu umelifanya hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa nini tunatakiwa tushukuru? Kwa kutambua wema na fadhili za Mungu. Tukiona 101, Zaburi 101 mstari wa kwanza, tuna wema wingi kwenye maisha yetu. 106 sura ya kwanza, Zaburi 106:1
Amen. Zaburi 106 mstari wa kwanza, neno linasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
anatueleza kwa nini tushukuru, kwa ajili ya wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Ukianza kuanalyze wema, Utatambua kwamba Januari mpaka Disemba wema wake ni mwingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Ametulinda, ametukinga na ajali. Lakini nilikuwa na tafakari asubuhi, nikasema mtu asipokula kwa siku ngapi anafariki? More than, kuna mtu anaweza kukaa miezi 3 bila kula. Kama uko alive, ina maana Mungu amekuwezesha chakula. Hilo tu, maanake kuna watu wanaweza kusema nina kipi cha kushukuru? Mbona ninajiona kwamba bado. Kama uko alive, kumbe anakulisha, anakulisha kila siku, anakuprovide. Yani provider wetu anakupa chakula, na ndio maana uko hai leo. Hiyo ni sababu kubwa sana, kwa sababu kwa kukosa tu chakula huwezi kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuna vingi sana, na Roho Mtakatifu wakati ananielekeza akasema write it, andika mambo ambayo Mungu natamani umshukuru. Tusiende tu kienyeji yenyeji tukasema kwamba si niko hai. Inawezekana una changamoto ya afya lakini hauna kansa. Inawezekana una kachangamoto fulani lakini hauna tatizo fulani kubwa. Shukuru kwa lile. Haleluya. Tutaenda kwenye awamu ya tatu, namna ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna magonjwa mengine hata hayatamkiki, lakini inawezekana hauna nyumba lakini hujawahi ugua mwaka mzima na hujuaji hospitali. Hebu shukuru kwa hilo tu. Haleluya. Kila mtu ana sababu ya kumwambia Bwana umefanya kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa. Inawezekana una mume anayekusumbua lakini kuna mwingine hana kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana una nguo moja, kuna mwingine hata hiyo moja hana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu, everybody ana sababu ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema shukrani ni agizo la Mungu. Kwa hiyo whether umetendewa, whether hujatendewa, kushukuru ni agizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuangalie Wakolosai 4 mstari wa 2. Ametuagiza tushukuru kwa kila jambo. Whether ni nzuri, whether ni baya, whether limekufurahisha, whether halijakufurahisha, uwe na moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Wakolosai sura 4 mstari wa 2 neno linasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
Asante. Roho Mtakatifu akawa ananiambia shukurani ni njia ya kuzuia manunguniko. Katika vitu Mungu hapendi kabisa, hapendi mtu mwenye moyo wa manunguniko. Sasa ili kushinda roho ya manunguniko ni kushukuru kwa kila jambo, kwamba thanks God, katika hili inawezekana kuna hatima yangu nzuri. Inawezekana kwa macho yangu halijanifurahisha, lakini macho ya mwili na nyama kuna jambo jema litaenda kutokea kupitia hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia ni agizo, lakini tukisoma pia Wakolosai 3:15 tutaona kwamba ni agizo, tunatakiwa tushukuru kwa sababu Mungu ametuagiza tufanye hivyo. Wakolosai 3:15
Wakolosai 3:15 inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
anatuagiza iweni watu wa shukurani, whether you like it or hautaki, anatuambia kuweni watu wa shukurani. Lakini kwa nini tushukuru? Tunaona ni fadhili na maajabu. Mungu ni Mungu wa maajabu, tunaziona fadhili zake na wingi wa maajabu. Tuangalie Zaburi 107 mstari wa 8.
Zaburi 107 mstari wa 8 neno linasema, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Kila ajabu unaloliona kwenye maisha yako, ever overcoming, kila unachoki overcome, anayetakiwa kushukuru ni nani? Ni Mungu, kwa sababu Mungu ndo Mungu wa uweza. Kila fadhili, kila jema unaloliona, anayetakiwa kurudishiwa shukurani ni Mungu. Lakini kila ajabu unaloliona, anayetakiwa kushukuriwa shukurani kwa ajabu hilo ni Mungu. Weza umelipenda au hujalipenda, Bwana asante kwa ajili ya hili, Bwana asante kwa ajili ya hili. Tutakuja tunashukuruje. Hii sio subject yangu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anasema kwa nini tushukuru? Yeye ndiye anayetushindia kwenye kila vita. Hebu tuione hiyo Wakorinto 15 mstari wa 17. 15:57. 15:57. Kila vita hautashinda kwa maombi, hautoshinda kwa maneno mazuri, hautoshinda kwa chochote. Anayeshinda vita ni Bwana. Ndio maana tunatakiwa tumshukuru yeye, kwa sababu yeye ndio muweza. Haleluya. Tuangalie hiyo
Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa
15 Mstari wa 57.
Neno linasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya. Kila ushindi unaotaka kwenye maisha yako, kila ushindi unaotaka kwenye kazi yako, kila ushindi unaotaka kwenye familia yako, ashukuriwe Bwana, manake yeye ndo anayetuwezea kushinda. Haleluya. Kwa hiyo lazima tumshukuru Bwana kwa sababu yeye ndo anatushindia kwenye kila kitu, anatushindia. Usiweke fedha. Fedha haijawahi kukushindia chochote. Mume hajawahi kukushindia chochote. Yupo Baba wa mbinguni anayetushindia. Kwa nini nishukuru? Kwa sababu yupo anayenishindia kwenye kila hatua ninayoiendea. Haleluya. Lakini pia kwa nini nishukuru? Ufunuo 11 mstari wa 17, uweza wa ajabu unapatikana kwa Father in heaven only. Bwana Yesu asifiwe. Uweza wa ajabu, Ufunuo 11 mstari wa 17, Ufunuo 11, uweza wa ajabu.
Amen. Ufunuo 11:17 neno linasema, wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umetwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki.
Umeelewa? Yaani kwa nini tunamshukuru Bwana? Ametoa uweza wa ajabu, nguvu za ajabu zina Father in heaven only. Kwa kama unataka something miracle in your life, jifunze, jifunze, jifunze kumshukuru huyu Baba aliyeshika uweza wa ajabu. Utaona uajabu kwenye maisha yako. Utaona a miracle worker. He is a miracle worker. Ule uweza wa ajabu utakapojifunza namna kutap. Shukrani inatusaidia kutap, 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 kuchukua kile ambacho Mungu anacho kwa sehemu kwenye maisha yako. Moja ya njia ya kuchukua kitu cha kimungu kukileta kwenye maisha yako ni kwa moyo uliojaa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa ninaenda kwa haraka faida. Hiyo nilikuwa nakwambia kwa nini, lakini faida za sisi kushukuru. Ukiwa ni mtu wa shukurani, ukiwa na kushukuru, ukiwa na moyo uliojaa shukurani, haya yatakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Anasema ya kwanza, unatoa nafasi ya kutendewa zaidi. Shukurani inafanya mtu afanye zaidi. Kuna siku moja wafanyakazi wangu niliwapa kitu kimoja wote kwa usawa, nikawapa. Baadaye kuna mtu mmoja, wote wakasema tu asante, lakini kuna mmoja kati yao aliniandikia message iliyogusa moyo wangu. You read the message, unaona moyo wa mtu. Aliandika akasema, dear madam, huelewi ni kwa kiasi gani umeweza kunigusa moyo wangu. Sina maneno mazuri ya kusema zaidi ya neno shukurani, lakini jua umegusa moyo wangu. Ile message ilinichap, Mungu akaniambia this unatakiwa ufanye kwangu pia. Unaona jinsi ulivyojisikia vizuri, ndivyo ambavyo nakuaga vizuri nikipata mtu ambaye ananiambia maneno kama haya. Yule kijana haikuishia hapo. Another day ilipita ile siku, alikuja tena na a page of a message. Nikasema, oh Lord, natamani nifanye zaidi kwa huyu kijana. Walikuwa wengi, lakini yeye aliguswa zaidi. Ndicho Mungu anatamani, sio tu maneno ya bla bla. Your heart shall be vision kwamba Bwana, oh, watoto wazuri hawa wenye akili nyingi, wengi wana watoto, lakini umenipa tofauti Bwana. Moyo wangu unavuja damu kukushukuru wewe. Haleluya. Lakini ulishaishukuru Bwana kwa mikono yako miwili, unatembea kwa miguu miwili. Kuna ambaye alizaliwa hata miguu hana. Ulishaona that privilege kwamba Bwana, ninaweza kutembea, ninaweza kuongea, ninaweza kutafakari, ninaweza kuvaa. Oh, you are a miracle worker to my life. Umeshawahi ku acknowledge au kila ukienda kwenye maombi ni mtu wa mahitaji? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishukuru kiukweli, yule kijana alinigusa, nikasema I wish to do more. Na Mungu akaniambia hicho ndo Mungu anapendaga kupataga watu kama hawa. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani moyo wa mtu mmoja uliojaa shukurani. Anatamani ushukuru kwa kidogo ili akupe mwanzo mkubwa. Anatamani ukishukuru na ukithamini kidogo alichokupa kwa ajili ya utukufu mkubwa. Haleluya, haleluya. Lakini pia faida ya pili anasema ni utimilifu wa baraka. Tumeona Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19. You can read for your own.
Anasema yule mkoma aliyerudi alitimilishiwa afya yake. Inawezekana kuna changamoto. Leo unapona, kesho inarudi. Kesho unapona, kesho unarudi. Sogeza moyo wa shukurani. Jisogeze madhabahuni. Mshukuru Bwana. Haleluya. Kwa muda mrefu nilikuwa na changamoto ya pressure, huwa nashuhudia tena na tena, na huwa nikijisikiaga natoaga sadaka tu ya shukurani, naandikaga bahasha, namwambia asante kwa ule uponyaji, kwa sababu haikunitesa mara moja. Kwa hiyo ninatakiwa kushukuru kila ninapojisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, asifiwe. We attribute, kwa sababu nina changamoto ya pressure, lakini natembea. Asante kwa sababu viungo vyangu vyote viko sawa, na kushukuru hata kwa hili Bwana unaenda kulitimiza. Tofauti na yule analalamika, anahuzunika, kina take time. Inawezekana hauna fedha, inawezekana hauna fedha, lakini wewe ni mzima. Kwa nini tusimshukuru Mungu kwa lile ambalo Mungu amelitenda? Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia kwenye namna sahihi ya kushukuru, ambayo ndio main agenda of my message today, lakini pia tunaangalia unaposhukuru una invite, unaachilia nguvu za Mungu. Nyakati wa pili, tuangalie Nyakati wa pili 20. Ni ndefu sana, mtasoma kwa muda wako 1 mpaka 30. Unaachilia nguvu za Mungu, kwa sababu ukishukuru ni ishara ya unyenyekevu, ni ishara ya kutambua sio wewe, ni ishara ya kutambua sio kwa uweza wako, ni unyenyekevu. Kwa una invite. Tumeona mwenye uweza na ukuu wa ajabu ni nani? Amesoma kwamba ni Mungu wa mbinguni ndo ana ishara ukuu na uweza wa ajabu. Kwa unaposhukuru una invite ile nguvu kukuijilia. Ukisoma huu utapata hapo. Naomba niende kwa sababu sio sehemu ya ujumbe wangu. Tunaangalia tena faida nyingine ya kushukuru, hufanya Mungu kuingilia wakati wa uhitaji. Tuone Zaburi ya 50 sura ya 14 na 15. Unapomshukuru Mungu unaweka advance security. Unapomhitaji Mungu atakuja chop, anajua wewe ni mtoto mwenye shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niangalie, nisomee Zaburi ya 50 14 mpaka 15.
Zaburi ya 50 mstari wa 14 hadi 15, neno linasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Hebu angalia, soma tena hiyo anavyotuelekeza. Rudia tena. Nitolee, is now. Nitolee sasa hivi. Soma hiyo uangalie vizuri anavyosema.
Amen. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Sasa hivi. Ni una nadhiri gani mbele ya Mungu? Ehe.
15, ukaniite siku ya mateso
Sasa ukishatimiza hapo, you are allowed. Unakuwa sasa na uweza wa kumuita Bwana wakati wa nini?
wa mateso.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye anahitaji msaada wa Bwana ni mtu ambaye ana moyo wa shukurani, ni mtu anayeletaga dhabihu zake mbele za Bwana, ni mtu ambaye nadhiri zake mbingu zinaijua. Ukiwa na mateso anakuambia sasa niite. Sasa ukitimiza hilo, it's simple. Once umepata changamoto kwamba Bwana rejea kwenye neno lako, unalitazama neno lako, sio muongo Bwana, kumbuka dhabihu zangu, kumbuka sadaka zangu, naita uweza wa ajabu mahali hapa, nikavushwe kwenye tatizo hizo, kwa sababu unakuwa na uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Anayeandika milioni ningeiandika sana, hata mimi nimeiandika sasa. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba atakusaidia. Yaani tena anaonyesha unatoa saizi kwa msaada wa baadaye, kwamba baadaye utakapopata changamoto mwite, kwa sababu umepanda kitu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha mwisho, faida ni nyingi sana. It's just nimezishort kwa sababu natamani kujua namna sahihi ya kutoa sadaka ya shukrani. Huongeza mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilichojifunza kwenye maisha yangu ya kumtumikia Mungu, Mungu ili atende vitu kwenye maisha ya mwanadamu, mahusiano. Mahusiano ndio yatafanya mimi na Atupele ni communicate naye much kuliko mimi na Daniela. Mahusiano ndio yatafanya kitu hicho hicho ufanye tofauti kwa watu. Ni mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. The more you close kwa mtu, ndio mtu atakavyozidi kuinteract na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si zaidi kwa Mungu wa mbinguni. Ukitaka Mungu aintervene kwa haraka, Kama tu ambavyo unasikia kwamba rafiki yako wa karibu sana anaolewa, ukikumbuka mahusiano yako utajitoa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikumbuka mahusiano yako utashona hata na sare, utaenda, utabuku hata na tiketi, utasafiri. Kwa nini? Ni mahusiano. Mungu ndivyo alivyo. Tunaoomba ni wengi, wahitaji ni wengi. Akiangalia Karen mahusiano yake yako kwa distance kwa kiasi gani, ndivyo atakavyokukaribia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza mahusiano na Bwana, ongeza kumtaja. Sio tu kwenye maombi ndio unamleta Bwana kwamba oh, Bwana nakupenda. Kuna muda tu uko kimya, lakini unaambia I appreciate you Lord, you are my savior, nakupenda na kufurahia. Mahusiano ndio yanayoleta kitu kifanyike. Sasa unapomshukuru Mungu una invite yule mahusiano yazidi. Mahusiano yakiwa makubwa, hakuna ambacho utafaiti kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba niende kwenye main topic ambayo ilikuwa inasema namna ya kushukuru. Tumeona faida nyingi, ni nyingi, nimezikati, ni nyingi sana, lakini sasa tunashukuruje? Hii ndio message ambayo Mungu amenipa leo. Nilikuwa nasema mbona ni ujumbe wa kawaida watu wanajua. Kuna shukurani ya kilichotimilika. Shukuru kimeshatokea. Kuna shukurani ya unachokitarajia. Tumeona kuna somo amesema nadhiri zako na zijulikane, nadhiri kwamba Bwana nikifanikiwa. Kuna shukurani. Kwa hiyo imegawanyika kwa mafungu matatu. Unachokitarajia. Hapo kwa kifupi naweza kusema maombi yetu na matarajio yetu. Lakini cha tatu kuna shukurani ya ambacho hatujakipata kwenye changamoto tulizo nazo. Baba ashukuriwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi shukurani amezigawanya kwa namna tatu. Amesema kuna namna tatu utashukuru. Kuna kundi la kwanza umeishavipata. Kuna kundi la pili kuna vitu unatamani kuvipata. Kuna kundi la tatu vitu ambavyo hujavipata, uko kwenye changamoto navyo, uko kwenye uhitaji navyo. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hakuna shukurani isiyoambatana na moyo. The first thing ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha pili, hakuna shukurani isiyoambatana na sadaka. Sijui kama kuna mtu ananisikia. The power of offering inaleta nguvu ya shukurani kusikika kwenye kiti cha enzi. Hakunaga shukurani ya maneno. Akanisaidia hapo Mungu akasema shukurani ambayo naimaanisha ni shukurani iliyoambata na sadaka ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Akanisaidia kunielezea. Tutasoma Luka 4:10 na Luka 5:14, sadaka nzuri. Akasema si tushaisikiaga kwamba wametoa makafara. Si tunasikia habari ya Freemason kwamba wanatoaga sadaka ili wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasema wametoa makafara sana, yule ametoa kafara sasa hivi ni bilionea. Bwana Yesu asifiwe. Ile kafara is a sacrifice, ni sadaka. Tunashukuru sana watu wa Mungu. Message hii inafahamika sana kwamba moyo wa shukrani Mungu anaupenda, lakini tunaendaga kwa Mungu na mikono mitupu na mioyo mitupu na maneno matupu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuponye kuanzia hapa. Leo ametuletea ujumbe kama unataka kutimiza ajenda ya shukrani. Anamwambia Musa, nendeni wale wakoma, yule mmoja na wale tisa alivyowapona, wale 10, akawaambia nendeni kwa makuhani mkajionyeshe na mtoe sadaka kwa ajili ya ushuhuda ya kuponya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe shukurani ninayoizungumza hapa, Roho Mtakatifu alitamani kusema una agenda, yani napenda, sio unatoka tu. Ni leo natoka nyumbani, hata kama sitachukua maiki na kusema, lakini nina agenda ya sadaka niliyoibeba na kumwambia Bwana kwenye madhabahu yangu na kushukuru kwa kunilinda mimi na familia yangu kwa ajili ya ajali zote. Naleta sadaka hii Bwana kwenye madhabahu yako, ikiwa ni ishara ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo ulioambatana na sadaka. Anasema nendeni mkatoe sadaka. Sasa hii kuna watu wengi Mungu ametutendea mambo mengi makubwa. Nimesema muujiza wa kwanza ni chakula, kwa sababu Roho Mtakatifu amenikumbusha siku 7 mpaka 21 hujala chochote, hujanywa chochote, unakufa. Kama umepata chakula, kama umepata hewa, kama umepata mavazi, ni muujiza wa kwanza. It's not by your fault, kwa sababu kuna wanaovikosa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unashukuru, unaposhukuru kwa mavazi, kwa chakula na afya, leo una attribute Mungu aendelee kufanya kwa ajili ya afya yako. Unamchochea, unachochea mbingu iendelee kuprovide afya njema. Katika kitu Mungu anapenda, Mungu anapendaga shukrani, sifa. Kitu Mungu kile anapenda, kwa sababu Mungu anaweza vyote. Mungu ana kila kitu. Anachotaka appreciation tu. Hicho ndo Mungu anachotaka. Acknowledge. Apate mtu ambaye anavuja damu kwa ajili ya kumshukuru, kwa ajili ya kutukuza matendo yake, kwamba oh Lord, hivi nilivyo ninakushukuru. Hallelujah. Hicho ndo Mungu anapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akanisaidia akasema, hivyo ulivyo leo wewe ni maombi ya mtu mmoja kuwa kama wewe ulivyo. Hivyo ilivyo unasema Bwana iki, Bwana iki, Bwana iki, uliyejaa manunguniko, kuna mtu anaomba kuwa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo once you acknowledge, unampa Mungu akupe extra mile kwenye level nyingine zaidi. Natamani kumuona mtu wa shukurani hapa. Nitaona mioyo ya shukurani hapa kwenye usiku wa mwaka mpya. Na Mungu in fact akaniambia, tell my people, tutamshukuru Mungu kwa mwaka huu tarehe 21. Just write down thing ambazo unazikumbuka ni nyingi. Unaweza usiziandike zote, lakini andika zile unazozikumbuka kwamba I thank you God, kama ni afya, kama ni nini, ziandike. Ile sadaka yako, nguvu ya sadaka inaambatanaga na maneno. Ukitoa sadaka ya kimya kimya, hiyo ni michango. Hallelujah. Sadaka ni covenant. Covenant ni agano. Hakunaga agano la kimya kimya. Agano ni matamko kwamba oh Bwana, nimekuona mkono wako kwa mwaka mzima, sijapata ajali, sija nini. Kwa hiyo speak, usiichukulie for granted. Write down mambo ambayo unaona Mungu ameyasema. Kabla hajakutana hapa, ichochee kule nyumbani kwamba Bwana, moyo wangu umejaa sana shukurani. Bwana umejaa sana shukurani. Andaa sadaka inayoendana na uzito wa mambo Mungu aliyokufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona faida. Andaa sadaka. Andaa sadaka. Mungu anasema moyoni. Uzuri wa Mungu kila kitu anasema. Hata sadaka anasemaga ni kiwango, ni wewe tu ndio utakaye kusikia. Lakini ukimsikiliza ndani, anakuambia toa this much, inaendana na that capacity, anakuelekeza kuanzia ndani kabisa. Kama unamsikiliza sana Roho Mtakatifu, utakubaliana na mimi. Andaa sadaka yako. Andaa yale mambo Mungu amekusemea. Yes, speak it out kwamba Bwana nimekuona kwa watoto wangu. Bwana nimekuona kwenye hili. Bwana nimekuona kwenye hili. Leo tunaenda kufanya agano. Leo moyo wangu unaenda kukushukuru kwenye hatima ya watu. Hata usiposimama hapo ukasema, ukaitoa ile sadaka yako, mbingu imesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sacrifice, sadaka inaambatana na moyo. Ndio shukurani ambayo Mungu anatamani tuisikie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutaangalia tena mistari michache. Tuangalie Luka 5:14.
Luka 5:14 neno linasema, akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao.
Ukatoe sadaka kwa kutakasika kwako. Katoe sadaka kwa ajili ya kazi yako. Katoe sadaka kwa ajili ya mume wako. Toa sadaka kwa ajili ya watoto wako. Toa sadaka kwa ajili ya afya yako. Toa sadaka kwa ajili ya kazi yako. Kwa ajili ya, kwa ajili ya, kwa ajili ya. Ukatoe sadaka kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunairudia tena Zaburi 50:14 aliisoma. Anasema rudia tena Zaburi 50:14 uliisoma, na Yohana 2:9. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Zaburi 50:14 neno linasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Hebu rudia tena hilo neno. Hebu rudia tena hilo neno. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nadhani kuna wengi tumejua wapi tunakwamaga. Wapi tunakwamaga? Hatutaki maneno, tunataka moyo ulioambatana na Sacrifice kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe mfano. Nikichukua ndizi 10 nikampa huyu mtoto huyu, alafu baadaye namwambia naomba ndizi moja, akikataa nitapata moyo wa kuendelea kumwongezea nyingine? Sitopata tena moyo wa kumpa. Wapendwa, tunakwama kwenye kutoa. Hapa pana changamoto. Kama amekupa shilingi 1000, hujaona sababu ya kumshukuru shilingi 10 katika shilingi 1000, hata akupe trilioni 1, hautatoa 100,000 kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndo penye changamoto. Wangapi wanataka kuvuka mwaka 2025? Vuka katika eneo hili. Mungu akiona una moyo wa kutoa, Mungu akiona moyo wako umejaa shukurani, oh Bwana asante kwa ajili ya vingi, natoa kwa yatima, natoa kwa madhabahu, natoa kwa wahitaji, utakosa mahali pa kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tulisema kwamba shukurani zetu zimegawanyika sehemu mbili. Hii Zaburi ya 50:14 inatuonesha nadhiri. Utatoa sadaka, sio lazima utoe zote kwa mara moja, na sio lazima hiyo sadaka iwe kubwa, kwa sababu Mungu alichoniambia sio lazima tutoe sadaka tarehe 31 tu. Ni nzuri kutoa, tuna provoke mwaka unaokuja uweje. Kwa sababu kama nime acknowledge mambo aliyonifanyia mwaka 2024, nikaja na sadaka specific na provoke Mungu mwaka 2025 afanye miracle zaidi. Lakini kama kila Jumapili is my mimi katabu yangu kwamba Bwana kwa wiki hili nimekuona, nimepata kiasi hiki cha fedha, nimeweza kufanya hiki na hiki, natoa hiki, shukurani hapa zikazidi, tutaona matendo makuu na mvuko wa kanisa kwa namna isiyo ya kawaida. Sisemi tukashukuru tu tarehe 31 ndo tuache. Roho Mtakatifu kanisisitiza sana kuwa na maisha ya kushukuru. Shukuru kwenye kidogo, utashangaa kesho kuna kikubwa. Shukuru kwenye hicho, utashangaa kinaongezeka, kwa sababu moja ya faida ni maongezeko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Yohana 2:9, naenda kumaliza. Yohana 2 sura ya 9, naelekea kumaliza. Tukiangalia Wafilipi 4:6. Yohana 2:9.
Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 9, neno linasema, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua yale walioteka alikuwa maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Wafilipi 4:6.
Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 6, neno linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amina. Eneo hili tutaenda kuangalia. Mwanzo tumezungumza juu ya shukurani ya vitu ambavyo umemuomba Mungu na vimetokea. Lakini kuna vitu ambavyo hujamuomba Mungu ila automatic tunaamka asubuhi, automatic tunapata hewa, automatic. Hivyo ni vizuri navyo ku acknowledge kwamba Bwana nakushukuru, it's not default. So by default haujaamka kwa kusudi tu, yani haijatokea bahati mbaya. There is the power beyond ambayo imesababisha wewe uamke. Hivyo, lakini cha pili tunamshukuru Mungu kwa vitu ambavyo tunataraji. Kuna watu ambao walitamani Mungu afanye vitu. Kuna watu ambao tumetamani Mungu afanye ABC na umeona vile vitu havijatokea au vimetokea kwa uchache. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya hivyo, kwa kuandaa sadaka. Kuna kitu kinaita agano. Mimi nafurahia agano, kwangu lina work. Once ninapofanya agano na Mungu juu ya kitu fulani. Unapochukua Mungu ukamshukuru kwa ajili ya biashara, unapomshukuru Mungu kwa ajili ya mtaji mdogo, ni kweli hautoshelezi sana. Ni kweli hiyo kazi inakupa fedha ambayo ni limited, haikutoshelezi sana.
Ni kweli una watoto lakini ni wasumbufu sana, hawafanyi vizuri shule, hawafanyi nini. Sasa technique ni hii kwamba anasema katika Wafilipi kwamba andaa dhabihu then mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Lakini tunaona Yesu alifanya hivi mara kadhaa. Alifanya hivi mara kadhaa. Wakati anataka kumfufua, tunamwona anataka kumfufua, anamwambia toka na kushukuru Mungu kwa ajili. Alianza kwa shukurani. Alianza kwa shukurani. Hakuwa imetokea. Kumbe tunafundishwa kwamba tunatakiwa tushukuru kwa vile ambavyo bado hatujavipata. Una provoke Mungu afanye. Inawezekana umekipata kwa uchache. Anasema alitoa mikate akanyosha juu akashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hebu toa hao watoto, hebu toa hiyo familia, hebu toa hiyo biashara ambayo haifanyi vizuri, hebu chukua sadaka juu ya hiki. Inawezekana una kazi lakini ina changamoto nyingi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hii kazi, kwa sababu kuna wengi wanatamani wangeipata, mimi umenipa. Asante kwa ajili ya hili. Haleluya. Lakini msisitizo wangu ni agano. Ni speak, tongue speak. Sijui kama kuna mtu ananisikia, sijui kama kuna mtu ananielewa. I don't know, Mungu akusaidie. Lakini ni agano kwamba Baba, kwa ajili ya hii sadaka hii ni kwa ajili ya hili. Hiki ndio kinaweka. Na sio tu unatoka huko unaangalia masalia. Hapana, ni agano. Ukiwa nyumbani ni unadhamiria, nikipata mshahara wangu nitachukua sehemu ya mshahara, kama ni 100,000, kama ni 10,000, kama ni 1,000, specifically kwa ajili ya kuiombea kazi yangu. Ile dhamira ya ndani ndio naizungumza. Ile dhamira ya ndani ndio naizungumzia mahali hapa, kwamba hiki kitakuwa kwa ajili ya hiki. Lakini kuna sadaka nyingine sasa unaandaa vile vitu ambavyo unatamani Mungu akufanyie. Inawezekana kavifanya kwa uchache, lakini unatamani Mungu afanye kwa ukubwa. Unaviorodhesha, unaandaa sadaka yenye uzito wa hivyo vitu. Katika process yote ya kutafuta ile hela na kuona kwamba mimi nitatoa. Inawezekana hata isiyo hela, Mungu anaweza kukuelekeza. Mungu anaelekeza, sizungumzii fedha, nazungumzia maelekezo utakaopata kwenye moyo wako. Inawezekana utaambiwa toa hiki, inawezekana atakwambia nunua ng'ombe, inawezekana atakwambia toa fedha. Sikiliza ndani utaambiwa nini juu ya lile jambo ambalo linakusumbua kwa muda mrefu, juu ya ile roho ambayo inakutesa kwa muda mrefu, juu ya tatizo la ugonjwa ulionao ambao unakutesa kwa muda mrefu. Utolee dhabihu, utolee sadaka, uzungumzishe. Bwana Yesu asifiwe. Zungumza na hilo tatizo, zungumza na hicho kitu ambacho kimekushikilia, zungumza na hicho, kitolee sadaka. Sadaka ina breakthrough, sadaka inavunjaga vitu. Sadaka, usiende kwenye maombi na kitu na maneno matupu. Tafuta sadaka. Usiseme una cha kumtolea Mungu, unavyo vingi. Kutoa nimekuambia ni moyo. Inawezekana hana hata fedha, akakusanya sehemu ya vitu vyake, akasema kwa tatizo hili, kwa tatizo hili. The way unavyozungumza ni zaidi ya kutaka kuombewa na kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumalizie Zaburi 95 mstari no, Zaburi 117 mstari wa 17. Tunaenda na kumalizia. Yes, na dakika 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kusema kuhusu nadhiri. Nadhiri. Hapo tumeeleza vile ulivyovipata, umevitolea. Tumeeleza vile unavyovitaraji kuvipata. Kwamba Bwana, natamani nipate biashara, lakini nina kabiashara haka kameanza, natoa sadaka kwa ajili ya lile kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Vingine hujavipata kabisa, huna mtaji, huna fedha, huna kazi, huna mpenyo, hata mchumba hakuna, na unataka ndoa, hakuna dalili ya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya tatu. Hii ndio nadhiri kwamba Bwana utakaponifanikisha, ukanipa yule mke wa tarajio langu, ukanipa watoto ambao Bwana atafanya hivi, nitafanya hivi. Ile nadhiri iambatanishe na sadaka yako. Sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu mmoja amenielewa. Naamini yupo aliyenielewa. Naamini hili neno lipo. Kuna aliyenielewa tu. Kuna mmoja tu amenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ni Bwana Yesu asifiwe sana. In fact namshukuru Mungu kwa kuwa mimi nilimsikia Mrs. Victor akiwa anatoa ushuhuda mahali hapa, akatoa ushuhuda ule na ukumbuka, akasema nakushukuru Mungu, niliweka nadhiri nikijenga nyumba nitakutolea mshahara wa miezi 3, nitatoa kodi. Aliweka nadhiri before Mungu hajamjengea. Hapo nakumbuka ile siku mimi nikajiconnect, nikasema najiconnect na sadaka, mimi nitakutolea ya miezi 6, kodi ya miezi 6 nitakupa utakaponifanikisha kunijengea nyumba yangu. Na Bwana amefanya kwa ukubwa ule ule kama ambavyo nilimuomba. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody? Nasema sadaka ina nguvu kuliko maneno. Sadaka inaleta vitu kuliko maneno. Sadaka inavutaga vinavyowezekana, visivyowezekana viwezekane. Sadaka inasema zaidi ya kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka, nadhiri. Namkumbuka yule mama siku ile na familia yake. Una nadhiri ya nini mbele ya Mungu? Nadhiri ina nguvu kuliko unavyoweza kusema, na Mungu anakutazama tu. Saizi ananiwatch sadaka, kodi ya miezi 6 anaiwatch kwa sababu niliweka nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe ushuhuda wa nadhiri pia. Nilikuwa na nyumba da, nikiwa na mpangaji wa 700,000, akahama. Yeye mwenyewe mpangaji akaniambia na kuonea huruma, akiamini yeye ndio the last pair, kwamba kodi ni kubwa. Akasema nimejenga nyumba yangu. Nilimshukuru Mungu kwa sababu amepata mafanikio, lakini niliweka nadhiri hapa. Nakumbuka nikiwa hapa nikamwambia kila kodi itakayokuwa inapatikana pale nitakutolea Bwana, isiyo kuongeza thamani ya nyumba. Na saizi ina mpangaji ambaye ni DC, ni mkuu wa wilaya, analipa 1.5 milioni kila mwezi, sio kwa mwaka. It's a double, siongei uongo. Niko kwenye madhabahu ya Bwana. Natamani upate kitu, natamani uone kitu. Vuka kwenye kutoa, vuka kwenye kutoa, na Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia. Sadaka inavuta vitu, ina break vile vilivyoshindikana. Sadaka inaongea Bwana, sadaka inatoa uhai Bwana. Leta sadaka iliyoambatana na moyo wako, leta sadaka yenye manuizo. Haleluya. Kuanzia leo nadhani sadaka za shukurani, nadhani nadhiri zitaongezeka mahali hapa kuliko sadaka nyingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako mtumishi wa Bwana.